Karibu katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania, habari mbalimbali za kisiasa na maendeleo. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo Jumatatu ya tarehe 30 mwezi wa 3 mwezi wa 4 2018 ni gazeti Majira likipamba na habari kubwa inasema CUF yatangaza uamuzi mgumu. Ofisi ya Katibu Mkuu Seif yasitisha shughuli muhimu za chama ikiwemo chaguzi za ndani. Lengo ni kusubiri mahakama itoe uamuzi. Wafuasi watakiwa wapuuze taarifa za uchaguzi. Benki ya Afrika yaitangazia Tanzania neema kiuchumi. Na habari nyingine katika gazeti inasema maboresho bandari Dar es Salaam yavutia mataifa manne. Mataifa yapi hayo? Basi ni gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti inasema serikali yadhamiria kutokomeza ajira za watoto. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na utendaji wa Dr. Magufuli, IGP Sirro wapongezwa. Na habari nyingine katika upande wa michezo nasema ubingwa Simba njia nyeupe. Gazeti Tanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Askofu KKKT ajinusuru mtego wa kutengwa, aomba radhi baraza la maaskofu kwa kutosoma waraka wa Pasaka. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumatatu. Tunalipa deni la bilioni 650 kila mwezi, asema JPM. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika gazeti nasema basi hizo ndio habari ambazo utawala gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu katika ukurasa wa mbele. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema familia ya Heche yagoma kumzika ndugu yao. Na habari nyingine nasema dege la Emirates laacha mamilioni da. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema walimu 168 wasotea malipo ya uhamisho. Chadema yaibana serikali Dodoma kuwa jiji. Katika upande wa michezo, Simba bado 5 tu, na maana bado 5 tu iweze kutangaza ubingwa. Askofu aomba radhi kusaliti waraka. Na habari nyingine nasema mwenyekiti apinga amri ya mahakama. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Na habari nyingine nasema Ellen Sirleaf, viongozi Afrika sikilizeni sauti ya mabadiliko. Habari kamili katika ukurasa wa 17 wa gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru Kweli Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema JPM ahidi kuigeuza Iringa kuwa mkoa wa kitalii. JPM ahidi kuigeuza Iringa kuwa mkoa wa kiutalii. Na habari nyingine nasema madiwani Monduli waitosa Chadema wajiunga na CCM. Na habari nyingine katika gazeti nasema Jafo akata mzizi wa fitina Mbulu. Katika upande wa michezo, Simba piga ua Simba bingwa. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Lisu kutua Dar. Basi atatua lini? Nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kufahamu kwa undani zaidi. Vifo mikononi mwa polisi balaa Waziri Mwigulu. Na habari nyingine katika gazeti nasema hoja 10 mtihani kwa Ndalichako bungeni. Imo ya Mkapa iliyoungwa mkono na JK. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Fursa ajira vijana meli. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na katika upande wa michezo, mnyama aiwa Yanga ligi kuu. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Mafuriko yakosesha makazi mamia. Na hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili. Na machungu ya ramli chonganishi, basi ni yaliyomo katika gazeti hili la Nipashe. Na gazeti la mwisho kabisa ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inasema maiti 1200 zilivyokosa ndugu wa kuzizika Dar. Na habari nyingine nasema askofu wa KKKT aomba radhi kwa kutosoma waraka. Na habari nyingine katika gazeti nasema Magufuli atetea serikali kukopa. Binti wa miaka 13 awadakisha baba dada baada ya kumuoza kwa mzee wa miaka 60. Na habari nyingine katika gazeti nasema wabunge waivaa wizara ya operesheni uvuvi haramu. Katika upande wa michezo, Simba yaifunga Yanga yakaribia kutwaa ubingwa. Basi hilo ni gazeti Mwananchi ambalo linahitimisha kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani kila siku, usisite kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification, ili kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata. Asante sana, Jumatatu njema.